Ni siku nyingine tena tunakutana katika simulizi yetu ya Wakili wa Moyo, leo ikiwa ni katika nafasi yake ya 19. Katika nafasi yake ya 18 tuliona jinsi mambo yalivyochukua sura mpya. Tumeshuhudia Colin akiuchukua moyo wake uliojeruhiwa vibaya na Mage na kumkabidhi Sesi, binti mwenye mapenzi ya dhati lakini asiye na hadhi ya kifamilia inayokubalika na mama yake. Huku Colin akiwa bado hajui chochote, mama yake anaenda kwa kina Sesi kwa ajili ya kutimiza malengo yake anayoyajua katika kichwa chake yeye mwenyewe. Swali ni je, hii inaweza kuwa mwanzo wa vita baridi kati ya Sesi na mama Colin au ni mbegu ya sintofahamu ambayo inapandwa ndani ya uhusiano huu mchanga kati ya Sesi na Colin? Mimi na wewe tusiachane, twende pamoja na Wakili wa Moyo katika nafasi yake ya 19 kwa majibu katika mengi ya maswali tuliyonayo. Tunaendelea tulipoishia katika hatua ya 18 ambapo mama Colin amefika nyumbani kwa kina Sesi na mama Sesi anataka kumkaribisha mama Colin. Alipotaka kumkaribisha ndani, mama Colin alikataa na kusimama mbele ya nyumba ya kina Sesi. Aliyatazama mazingira wanayoishi Sesi na mama yake, na kweli moyo wake ulichefuka kwa kuona jinsi gani mwanaye alivyopotezwa maboya kutaka kumuoa mwanamke fukara kama yule ambaye halingani na sifa na hadhi ya familia yao. Lakini alijenga tabasamu la uongo ili kuonesha amefurahi kuonana naye. Dada, karibu ndani. Napita tu, siku nyingine nitaingia. Vipi mkwe wangu yupo? Amerudi muda si mrefu. Alikuwa na mwenzake muda si mrefu, kafikia kulala. Naomba niamshie. Hakuna tatizo dada. Basi mama Sesi alikwenda kumwamsha mwanae Sesi. Sesi mwanangu, amka, kuna ugeni mzito. Nani tena mama? Mama Colin. Uongo. Kweli amekataa kuingia ndani, ana shida na wewe. Sesi aliamka na kujifunga kanga na nyingine alijitanda mabegani na kutoka nje. Alipofika nje na kumwona mama Colin, aliteremka ngazi haraka na kwenda kumkumbatia kwa furaha. Wow, jamani, mama mzaa chema. Ndo mimi. Mama, mbona umeishia nje? Si uingie ndani? Hapana, nina haraka kidogo, naomba tuzungumze kwenye gari. Hakuna tatizo. Sesi na mama Colin waliingia kwenye gari na kumwacha mama Sesi amekaa kwenye kibaraza, huku akiamini ile ni dalili njema za ndoa ya mwanaye baada ya adui kugeuka rafiki. Baada ya kuingia kwenye gari, walifunga vioo vyote na kuwasha AC. Sesi alikuwa mtulivu ili kumsikiliza mama mkwe ni kipi kimemleta. Baada ya kimya kifupi, Sesi alikuwa wa kwanza kuzungumza. Ndiyo mama, una habari gani? Sesi, nataka kukuuliza kitu kimoja. Umempenda mwanangu kwa ajili ya mapenzi au kufuata hela? Kimapenzi mama, Sesi alijibu kwa upole huku akimtazama usoni. Mwongo, wewe mwanangu unampenda kwa ajili ya fedha. Kwa hiyo nataka uniambie unahitaji kiasi gani ili umwache mwanangu. Haya yameanza lini mama? Na kipi nilichokiomba toka katika familia yenu kuonesha nahitaji fedha? Sikiliza Sesi, narudia tena. Mwanangu huna mapenzi naye, sitaki atokee ya Mage. Kwa hiyo naomba uachane naye. Sema unataka kiasi gani? Mama, kuachana na Colin wala huhitaji kunipa pesa. Mimi ni maskini tu. Niache na umaskini wangu. Unaweza kununua kila kitu lakini huwezi kununua moyo wa mtu. Sikiliza Sesi, nitabadilisha maisha yenu kwa kuwajengea jumba la kisasa na kuwanunulia wewe na mama yako magari ya kutembelea. Pia nitakufungulia duka kubwa la nguo na vipodozi katikati ya jiji ili tu uachane na Colin. Mama, nimeridhika na umaskini wangu, wala usipoteze nguvu nyingi kuliua penzi letu. Sesi, nielewe, si kuliua penzi lenu bali kumuokoa mwanangu na mateso. Kingine, sitaki na wewe kuingia kwenye mkumbo huo kwa vile Colin bado anampenda Mage, wakirudiana watakuumiza.
Sawa, nimekuelewa, unaweza kwenda, Cecy alisema kwa mkato. Ila ukitoka hapa naomba hili libakie siri yetu, au sio? Sawa, ila nami nakutuma kitu kimoja. Ukitoka hapa ukamkanye mwanao asije hapa, la sivyo. Ehe, utamfanya nini? Sio nitamfanya nini, asije hapa. Na wewe ukiondoka hapa usikanyage tena, nenda kwa matajiri wenzio. Cecy alizungumza hayo yote kwa hasira kali. Cecy, usifanye hasira, hujui vitu gani vizuri nilivyovipanga kwa ajili yako. Mama Colin alifungua mkoba na kutoa mabunda matano ya milioni moja moja na kumpa Cecy huku akisema kuwa kama ataachana na Colin atapata zaidi ya hivyo viburungutu. Cecy alizipokea zile fedha na kumfanya Mama Colin kutabasamu kwa kuamini fedha ni sabuni ya roho. Alizitazama zile fedha kwa uchungu huku machozi yakimtoka na kuona ni jinsi gani umaskini wao ulivyotumiwa kama kisu butu cha kuupasua moyo wake bila ganzi. Alitulia akilia huku machozi yakidondokea kwenye zile fedha. Kwa hasira kali alinyanyua na kumpiga nazo usoni Mama Colin na kutoka ndani ya gari, kitu kilichomwacha mdomo wazi Mama Colin. Mama yake alishangaa kumuona mwanae akitoka ndani ya gari huku analia. Cecy, kuna nini? Mama, niache kwanza, huyu mama ni mchawi. Mchawi kafanya nini? Mama yake alishtuka kwa kauli ya Cecy. Wakati huo Mama Colin kwa aibu aliwasha gari lake na kuondoka bila kuaga. Aliushangaa sana ujasiri wa Cecy, msichana maskini lakini mwenye kujiamini kupita kiasi, kwa kukataa fedha zile na ofa ya kuyabadili maisha yao. Hakuamini binti muuza ndizi kukataa fedha zile wakati maisha yao ya kubahatisha, lakini alijiapiza kwa nguvu ama kwa hiari, hiyo kwa fedha au kwa damu, lazima Cecy ataachana na Colin. Mama Cecy alimfuata mwanae aliyeingia chumbani huku akilia na kushindwa kuelewa mazungumzo ya ndani ya gari yalikuwa na nini. Alimkuta mwanae amelala kifudifudi akilia kwa sauti ya kwikwi. Wasiwasi wake labda Colin amepata tatizo. Cecy mwanangu, kuna tatizo gani tena? Mama, inaumiza sana. Kuna nini? Au mpenzi wako amepata tatizo? Mama, mtu anaweza kuununua moyo wangu hata kuuchukua bure nikiwa nimekufa, lakini nikiwa hai siuuzi kwa gharama yoyote, kwa vile furaha ya mtu hainunuliwi dukani. Una maana gani Cecy? Mama yake alikuwa bado njia panda kutokana na kauli za mwanaye. Cecy alimweleza mama yake yote aliyozungumza na mama Colin. Mama yake macho yalimtoka pima kusikia taarifa ile baada ya kuamini kila kitu kilikuwa vizuri, kilichobakia ni ndoa ya mwanawe na Colin. Mbona makubwa? Mama Cecy alisema akiwa amechoka na maneno yale. Mama, mimi na Colin basi, Cecy alisema kwa hasira. Huu ni uamuzi wa hasira Cecy, lazima umsikilize mwenzako. Si amesema atakupitia jioni? Basi msubiri umsikilize naye anasemaje. Kama lao moja na mama yake, una haki ya uamuzi wako. Mama, kosa langu nini lakini? Yaani anatumia fedha zake kununua furaha yangu? Cecy alisema kwa uchungu mkubwa sana hayo maneno. Mwanangu, kama Colin si chaguo la Mungu, basi hamtaoana, lakini kama ni chaguo la Mungu, hakuna kitakachozuia. Mama, yule mwanamke ni mnafiki. Akiwa na mwanaye ananichekea kicheko cha mamba, lakini kumbe anatamani kunimeza. We aache, tusubiri jioni. Sawa, lakini mimi ninaamini hakuna ndoa yangu na Colin, labda mapenzi ya sisi wenyewe, lakini mama yake hanipendi na yupo radhi kutumia njia yoyote kukwamisha mapenzi yetu. Ngoja tumsubiri Colin tujue na yeye anasemaje mwanangu. Namsubiri kwa ajili yako tu mama, lakini ningekuwa peke yangu asingekanyaga hapa. Basi majira ya jioni Colin alimpitia Cecy kama alivyomweleza. Aliposimamisha gari alishangaa kutomuona mpenzi wake kama kawaida, kwani alishamzoesha vibaya kumpokea kwa kumrukia kwa mahaba motomoto. Baada ya kusimamisha gari, aliteremka na kwenda ndani huku akiita jina la Cecy. Mkononi alikuwa amebeba zawadi za mpenzi wake. Baby! Hakupata jibu zaidi ya kusikia sauti ya kilio toka ndani, kitu kilichomshtua na kumfanya akimbilie ndani kwa kuamini mpenzi wake yupo kwenye matatizo. Alimkuta Cecy amelala kifudifudi akilia kilio cha sauti. Cecy mpenzi, una nini? Colin, unaweza kununua kila kitu chini ya jua, lakini si furaha yangu, Cecy alisema bila ya kugeuka hapo. Kwani kuna nini mpenzi wangu? Colin alishangaa sana kwa maneno ya Cecy. Umenikuta maskini, hata siku moja sikuja kwenu kuomba pesa ya kula. Nimeishi kwa kuuza ndizi, nitaendelea kuuza ndizi, lakini hamwezi kuutumia umaskini wetu kama silaha ya kununua haki ya moyo wangu. Cecy, hebu kuwa muwazi. Kipi nimekukosea mpaka useme maneno makali hivyo? Najua hunipendi, lakini usitumie gharama kubwa kuniacha. Tamko lako tu linatosha kuliko gharama na nguvu mnayotaka kuitumia. Ni kweli nakupenda, jambo ambalo lipo wazi mbele ya Muumba, lakini ni vigumu kulazimisha mapenzi. Ni sawa na kumvuta punda mtoni, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Cecy mpenzi wangu, mbona toka jana tumekuwa na siku nzuri ambayo nilitegemea kuimaliza leo? Kipi nilichokufanyia ikiwa nimekuaga, nimekwenda kwenye mipango ya maisha yetu ya mbeleni? Nimekuja na furaha ili kukujulisha nimekupatia chuo cha mambo ya urembo ambacho utasoma miezi 6, na ukitoka hapo utakuta nimesha kufungulia kampuni yako ya urembo. Lakini kwa nini wanawake mnapenda kuumiza moyo wangu? Cecy, kabla tujaanza mapenzi ulionekana kunijali, lakini kwanza tu kwa ukaribu wetu hata mwezi bado unataka kuupasua moyo wangu bila ganzi. Cecy, niliamini wewe ndiye tiba ya moyo wangu, lakini unataka kuongeza msumari wa moto kwenye kidonda. Naomba basi nihurumie jamani, na mimi ni binadamu nahitaji upendo. Mapenzi yangu yamekuwa kama mtu anayemwaga maji baharini yasiyoonekana. Kwa nini hukuniambia mapema Cecy? Umeacha nijirushe juu ya ghorofa ya mapenzi nikiamini utanidaka, lakini najiona naangukia pabaya, na wewe unakataa kunidaka. Kweli nitakufa kifo kibaya sana. Cecy, utajiri wetu hauingiliani na mapenzi yetu. Fedha inaweza kununua kila kitu, lakini sio mapenzi ya kweli, bali upendo wa dhati unatoka chini ya ufungu wa moyo wa mtu mwenye mapenzi ya kweli, asiangalia kitu bali mtu mwenyewe alivyo. Ni kosa gani nililokufanyia mpaka kufikia kusema maneno mazito yaliyoshtua moyo wangu? Yaani kama moyo ungekuwa unatoka nje, naamini ungekuwa unavuja damu kutokana na mshtuko na maumivu ya kuona unatolewa sehemu salama na kutupwa kwenye miiba. Maneno ya Colin ambaye alionekana hajui kilichokuwa kikiendelea ilimfanya Cecy aongeze sauti ya kilio na kujinyanyua alipokuwa amejilaza na kwenda kujitupa kifuani kwa Colin, kitu kilichomshangaza sana Colin. Cecy, hebu niambie, tatizo nini mpaka kusema maneno makali kiasi hicho? Nipo radhi kujitoa mwanga ili kuliokoa penzi letu. Colin, najua unanipenda lakini mama yako hanipendi. Cecy, maneno gani hayo ikiwa jana uliona alipokufurahia? Yasahau yote yaliyopita. Colin, mama yako mnafiki sana, ana tabia ya unafiki wa mamba, anakuchekea machoni lakini moyoni anakuchukia. Kwa nini unasema hivyo Cecy? Colin, mama yako hataki tuwe pamoja, yupo radhi kutumia gharama yoyote kuhakikisha anatutenganisha. Lakini mbona hayo yaliisha Cecy? Baada ya hapo, Cecy aliamua kumweleza ukweli wote juu ya ujio wa mama yake na ahadi na fedha aliyotoa kwa ajili ya kulivuruga penzi lao. Colin macho yalimtoka pima asiamini maneno ya Cecy. Cecy, unasema ni ya kweli? Mimi nimzulie uongo mama yako ambaye kama tungeoana angekuwa mama mkwe wangu, ili nigundue nini sasa Colin? Du, kama kafikia hatua hiyo, naomba kwanza unisamehe sana. Najua nitafanya nini, ila nakuahidi kwa kuonesha msimamo wako umezidisha upendo moyoni mwangu. Pia hela aliyotaka kukupa nitakupa mara 10 yake na kutimiza ahadi yangu kwa kulijenga penzi letu.
Lakini Colin, huwezi kununua moyo wangu. Kwa nini unasema hivyo? Sihitaji pesa zako kwa ajili ya kuonesha kuwa unanipenda, bali mapenzi ya dhati toka kwako. Pendo langu halina gharama, japo ni ghali kwa vile nilikubali kukupenda kama ulivyo, wala si kwa ajili ya gari, majumba au fedha zenu. Asante kwa kufahamu hivyo. Basi naomba ukaoge ili tuende nilipokueleza jana. Sawa mpenzi wangu. Pia kesho mtahama ili kupisha ujenzi wa nyumba yenu kwa muda. Nimekutafutieni nyumba nzima ambayo nimelipia kwa mwaka mzima. Kwani hiyo nyumba inachukua muda gani kujengwa mpenzi? Nataka ijengwe vizuri, so itakuwa angalau miezi 2 au 3, sio mbaya. Basi ungechukua hiyo miezi 3. Usiwe na wasiwasi Sesi. Niliongea nao lakini walikataa. Wakataka mwaka mzima. Ipo wapi hiyo nyumba? Nyumba ipo Kimara Baruti. Asante Colin wangu. Sesi alimkumbatia Colin kwa furaha na kuyasahau maumivu yote aliyokuwa anaugulia ndani ya muda mfupi tu uliopita. Sesi alikwenda kuoga akimwacha Colin ambaye alihisi kichwa kinataka kupasuka kwa mawazo kutokana na alichokifanya mama yake. Aliamini ndiye muongozo wake na kuitengeneza furaha, lakini kwake ilikuwa kinyume kabisa. Alipanga akitoka pale kwenda na Sesi nyumbani kwao ili mama yake akayaseme yote mbele yake. Baada ya Sesi kumaliza kuoga na kubadilisha nguo ambazo zilizidi kumpandisha chati na kumfanya aonekane binti mrembo kuliko wanawake wote duniani mbele ya Colin, walishikana mikono na kuelekea ndani ya gari na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwao Colin. Sesi alimuuliza Colin juu ya wapi wanapoelekea, lakini Colin alimuondoa wasiwasi kwa kumsisitiza awe mtulivu na kufuata kule wanakoelekea. Gari lilipiga hodi mbele ya nyumba ya kina Colin na geti lilifunguliwa na Colin kuliingiza ndani kama kawaida. Alizunguka na kumfungulia mlango kisha alimshika mkono na kuingia naye ndani. Sebleni alikuwa mama Colin akizungumza na msichana wa kazi. Alipomwona Colin alinyanyua macho na kumwona ameongozana na hasimu wake. Mama Colin alijikuta akiponyokwa na glasi ya juisi aliyokuwa ameshikilia. Sesi alisogea hadi karibu ya mama Colin na kumsalimia kama kawaida yake. Alifanya hivyo kwa kupiga magoti. Mama mkwe, shikamoo. Mama Colin alinyanyuka alipokuwa amekaa na kumfuata Sesi na kumnyanyua alipokuwa bado amepiga magoti na kumkumbatia kwa muda huku machozi yakimtoka. Colin alishangazwa na mama yake kufanya vile. Aliamini alifanya vile kujitakasa tu mbele ya mwanaye, lakini moyoni alikuwa na nia mbaya kuliko bomu la kutegwa. Alijiuliza mama yake atamwambia nini kwa kitendo cha kigaidi alichokifanya cha kusambaratisha penzi lake. Mama Colin alimuita Sesi huku akimshika mabegani na kumtazama usoni kwa macho yaliyojaa machozi. Abe mkwe, Sesi naye aliitikia huku machozi yake yakimtoka. Najua siku ya leo huenda usinielewe. Unaweza kuwa msichana wa kwanza kunionyesha kitu si cha kawaida, lakini nilichokifanya leo ni mtihani wangu wa mwisho kwako. Nakiri kwa moyo wangu, katika wasichana niliowapenda ulikuwa wewe namba moja, lakini sikumaanisha kuwa utakuwa mke wa mwanangu, kwa vile nilikuwa na malengo makubwa kwa mwanangu baada ya kutumia kiasi kikubwa kumsomesha. Niliamini mwanamke atakayemfaa ni mwenye elimu kama yake, pia anayetoka katika familia yenye uwezo ambayo atakuwa na mapenzi ya kweli na hatafuata mali aliyo nayo mwanaume. Niliamini chaguo langu lilikuwa sahihi la kumchagua Mage kwa vile ni msomi, tena anatoka katika familia yenye uwezo, pia mama yake ni shoga yangu, lakini kumbe sio. Nakiri toka moyoni mwangu, mapenzi niliyokuwa nikimpenda Mage yaligeuka na kumuona ni adui namba moja anayetaka kuvuruga ndoto zangu.
Mwanzo nilidhani utani, lakini siku ya birthday ya Colin nilivyokuona ulivyopendeza mpaka kukusahau na picha nilizomkuta nazo Colin, niliona kabisa ndoa hakuna. Moyo wangu ulikosa amani mpaka mipango ya harusi kwenda vizuri, huku nikiwa sisikii taarifa yako. Kwa kweli niliumia sana kwa kitendo cha Mage kuuvunja uchumba tukiwa katika hatua za mwisho mwisho kabisa. Siku zote nilikosa usingizi, nimekuwa nikipungua siku hadi siku. Kitendo cha kuibuka wewe kwa kweli kilinichanganya sana Cecy. Sikuamini kama una mapenzi ya kweli na mwanangu zaidi ya kufuata mali zetu. Mtihani niliyokupa leo umenipa sababu sahihi ya mwanangu kukuchagua wewe kuwa mkewe. Cecy, kitendo cha leo kilifukua mapenzi yote ya nyuma na kukiri mapenzi si elimu wala mali, bali upendo wa dhati unatoka moyoni mwa mtu. Umenionyesha jinsi gani unavyompenda mwanangu mapenzi ya dhati na si kwa alicho nacho. Napenda kuomba radhi wote kwa kuwa kwanza kwa namna moja ama nyingine. Colin mwanangu, nataka kukutamkia hili mbele ya mpenzi wako na Mungu shahidi mbele yangu. Kama nitakwenda kinyume, naomba nifanye kitu chochote kibaya. Kuanzia leo namtambua rasmi Cecy kama mke wangu na mipango ya harusi itaanza mara moja. Cecy mke wangu, kuna zawadi nitakupa kwa kuonesha msimamo na mapenzi ya dhati kwa mwanangu. Naamini wewe ndiye mke aliyechaguliwa na Mungu. Mama Colin alisema huku machozi yakimtoka. Kila mmoja alitokwa na machozi kwa sababu yalikuwa maneno yenye kuumiza moyoni yaliyotaka moyo wa chuma kukufanya usidondoshe chozi. Colin hakuwa na la kumuuliza mama yake baada ya kila kitu kuwekwa wazi. Mama yake aliwakusanya na kuwakumbatia wote, kisha aliwaachia na kutaka kupiga magoti kuomba msamaha, lakini walimwahi mama yao kabla hajafanya hivyo. Hapana mama, huna kosa, bali sisi ndio tuliokwenda tofauti na mawazo yako. Tunaomba utusamehe sana. Ombi letu tupe idhini toka moyoni mwako ili tufunge ndoa yenye baraka. Hayo yalikuwa maneno ya Colin kumwambia mama yake. Mungu ananisikia. Nimebariki ndoa yenu duniani na mbinguni. Mamkwe, naomba usinipe zawadi yenye gharama kubwa, bali kunipa mume wa ndoto yangu. Inawezekana uliponiita mkwe na kunieleza nitaolewa na mwanao anayesoma Ulaya ulidhani utani. Na siku nilipomuona nilichanganyikiwa zaidi. Moyoni niliamini nimeokota dhahabu katikati ya soko. Lakini niliumia siku nilipojua kumbe una chaguo sahihi la Colin. Kuanguka kwangu si ugonjwa bali presha ilipanda na kushindwa kujizuia. Niliamini kujitoa na kukaa pembeni huku nikiwa nimejikatia tamaa. Niliumia zaidi siku Mage alipomshusha Colin kwenye gari na kumdhalilisha. Kwa kweli japo nilikuwa sipendi, niliingilia ugomvi kwa vile chenye thamani kwenye moyo wangu nilikiona kikidhalilishwa. Mpaka leo mama, unasema maneno matamu kama hayo, sio kwa urahisi bali nimetoka jasho la damu. Nashukuru sana mama mkwe na kuahidi kuwa mke bora na kufurahia chaguo lako la awali. Basi bwana, ilikuwa furaha sana siku hiyo, iliagizwa champagne na kufurahia kutambulika rasmi kwa Cecy katika nyumba ya kina Colin. Kwa upande mwingine, mipango ya harusi ya Hans na Mage ilikwenda vizuri. Mama Mage hakuwa na haja ya kukusanya tena michango ya sherehe zaidi ya kugawa kadi za send off ya harusi ya mwanaye. Katika watu waliopelekewa kadi ya send off ya Mage ni familia ya Mama Colin. Tena Mage alisisitiza sana Colin ahudhurie kwenye send off yake. Taarifa zilifika na Colin alikubali kuhudhuria kwa kujua hataumia, kwani Cecy alikuwepo. Siku ya sherehe ya send off, Colin Na Cecy waliingia wakiwa watu wa mwisho kabisa, na ilikuwa siku ambayo Cecy aliitafuta kwa udi na uvumba kuonyesha ulimwengu kuwa kila mguu hutulia kwenye kiatu saizi yake, na wala si kuvaa kikubwa kikakupwaya au kidogo kikakubana, lakini kwake ilikuwa kimetulia. Wakiwa wamependeza, Colin katika vazi la shati refu la kitambaa cha maua laini na suruali nyeusi na viatu vyeusi vilivyochongoka kidogo mbele. Cecy pia alivaa gauni refu jekundu la mikanda mabegani la kitambaa chepesi na viatu virefu vilivyoongeza uzuri wake. Waliingia taratibu huku Cecy akiweka mkono wa Colin kwa pani kwake na kuushika kwa mbele. Waliingia taratibu na kufanya watu wote wageuze shingo kuwatazama wapenzi wawili walioonekana kama ndio wamepata shahada ya mapenzi muda si mrefu. Mage alishtuka kumwona Colin akiwa amependeza sana akiwa na msichana mrembo ambaye alimsahau kama ndiye aliyempa kipigo siku alipomdhalilisha Colin. Moyo ulimlipuka na kujikuta akiingia wivu. Colin alikuwa na utofauti mkubwa sana na Hansi kimuonekano, lakini alikuwa ana mvuto pia kwa mwanamke yeyote yule atakayemuona. Lakini mapenzi ya Mage kwa Hansi yalikuwa makubwa kuliko kitu chochote chini ya jua. Colin pamoja na umbile na sura nzuri, lakini moyoni mwake alikuwa na nafasi ndogo sana. Naye mke mtarajiwa alipendeza katika gauni la kitenge lililoshonwa kwa ustadi mkubwa na kumuongezea urembo wake. Aliamini kabisa msichana aliyechukua nafasi yake alikuwa kama maji ya bahari, na yeye kuvunja uchumba na Colin ilikuwa ni sawa na kuchota maji kwa kikombe ndani yake na kufanya pengo lake lisionekane kabisa. Sherehe ilienda vizuri, kila mtu aliyekuwepo aliisifia jinsi ilivyofana kwa burudani iliyoandaliwa ambayo ilifanya wageni wasichoke kuwepo pale ukumbini. Katika watu walikuwa na furaha siku ile alikuwa Mama Colin ambaye baada ya kumwona mwanaye alivyopendeza akiwa na Cecy, msichana aliyekuwa kama dhahabu iliyokuwa imechafuliwa na tope, lakini mwanaye aliisafisha na thamani yake kuonekana mbele ya macho ya watu. Hakika tumeona jinsi mambo yalivyokuwa ni moto. Kila shamba limepata mlimaji wake sahihi. Kama asemavyo binti Cecy, kiatu kisikubane wala kisikupwae. Ni nini hatima ya mahusiano ya couples hizi mbili, Cecy na Colin na Hans na Mage? Mimi na wewe tukutane tena kwenye hii Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 20.